Ubashiri wa wasaga unga na wakulima sasa ni ule wa bei kupanda pasi na breki, yaani Wakenya wajiandae kwa bei za juu zaidi.
By end of March, if the government does not intervene, we are looking towards a
Where traders buy maize on the cheap and they hold on to it, and that is confused for farmers holding maize.
Ubashiri wa wasaga unga na wakulima sasa ni ule wa bei kupanda pasi na breki, yaani Wakenya wajiandae kwa bei za juu zaidi.
By end of March, if the government does not intervene, we are looking towards a price of 200 shillings per packet of ugali flour. Because you see, the middleman, price of 200 shillings per packet of ugali flour. Because you see, the middleman in the retail, not now in milling, in the retail, will start seeing shortages.
Today, some of the things that threaten the Kenyan farmer may include the uncertainty in the whole business of farming as a
In the retail, not now in milling, in the retail, we'll start seeing shortages.
Today, some of the things that threaten the Kenyan farmer may include the uncertainty in the whole business of farming. As a farmer gets into farming today, they are not sure whether they are going to get a return from their effort or not.
La wadau sekta ya mahindi ni kuwepo
Farmer gets into farming today, they are not sure whether they are going to get a return from their effort or not.
La wadau sekta ya mahindi ni kuwepo sera mwafaka ya serikali kuhusu uzalishaji chakula. Kwa Wakenya sasa huenda ni marejeo ya kilio cha gharama ya unga, dalili zikiwa tayari madukani. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji
Kali kuhusu uzalishaji chakula. Kwa Wakenya sasa huenda ni marejeo ya kilio cha gharama ya unga, dalili zikiwa tayari madukani. Mark Namaswa, KTN News.